Nafasi kwa gamna au?
Mm?
Yaani hata zipogi tu hizo nafasi baby. Kwa Nasibu. Mwacheni yule baba. Mwacheni. Na kuhusu kuachika, kwani uko kazikane baby? Si tunapenda wapambe. Yaani tunaona oh, very demure, very mindful. Hasa pia wasipoachana baby, tutapata wapi vya kusema? Ungeniuliza nini? Alafu pia inawezekana ni nyimbo. Unajua watu wenyewe hawaeleweki. Kwa siku hizi natumia maneno yangu kula, mdomo kunywa maji. Ila walijaribu kunihusisha, mimi sijawahi. Ningemweka yule mtoto mzuri ningewaambia. Nasibu mboga wewe. Demio akifanya Dangote. Oh, sema la mzimu Dangote. Domo kwa. Bwana wewe, mtu mwingine mwingine useme bwana.
Zungumzia kidogo tu.
Hamna, wewe acha tu.
Mm.
Mazimba na mazimba Dangote.
Mm.
Yaani unawaza tu kaka akiwa kule, akiwa kwenye sekta ya ujibwa, au mdomo. Amrudie tu mpenzi wake, yaani tuko available. Hoho. Kisusa ndio tunauliza where can we find it? So I feel like up and down kwenye mahusiano.
Okay.
Ila kama kamwacha, sisi nani?
Mm. Mm.
Tuko tu street. The street call my name. I'm going for the street.
Mshauri basi chochote Zuchu.
Ni mchalue?
Mshauri
Ni mshauri mimi mamake aka koma we, mamake star kuliko mimi, amshauri mimi akasingili maisha ya watu.
au ndo arudiane naye?
Kwa nini mshauri mimi? Yaani Bi Hadija kafa au yuko hai anamshauri mwanae, ndio maana usikute kamshauri jambo hilo na ni zuri labda kwao.
Mm.
Mimi sijui chochote kuhusu. Yaani unataka kuyakuza na ukiyakuza uweke interview yote. Nakwambia ukweli. Maana si unajua pia sijapoa sijaboa.
Mm.
Tuko very demure. Sitaki barua za wanasheria mimi. Swali jingine, unajua mambo.
Unadhani kwa nini mahusiano mengi ya watu maarufu waga hayachukui muda mrefu?
Tunajisahau, tunasahau tu. Kwa sababu kama mimi ukiniuliza mahusiano anamsaidia mtu anaweza kumbomoa, let's say kwa mimi nilivyowahi kumuona Zuu mara kwanza na ninavyomuona Nasibu sasa hivi, ni mtu na msanii wake walikuwa, lakini nafasi nyingine ndio inabadilisha. Ndio maana mimi naogopa sana mapenzi kuliko urafiki. Kwa sababu mimi nina 800%. Nikikutana sasa hivi eti tuseme tuko zetu huko sijui Madiba huko, Nasibu mimi hawezi kunipita au mimi siwezi kumpita. Tutasalimiana, si ndio? Tutaongea au tutafanya chochote kinachotakiwa kufanyika kwa muda huo, jamani, very demure. Lakini mkishakuwa wapenzi, kwanza umemwona tu yule baba, huyu naye kaniona mimi anajipitisha. So it's like it's war, hataki kuonana, hutaki auishi. Lakini urafiki ni kitu ambacho bado hatulizi, yani it can be continued. But mambo ya watu wanaokaucha unaongea lugha tata hayo kwa unanena kwa lugha. Oh, jamani mimi. Kwa baadaye unaona kama mtu kakudhalilisha maneno yote vilio vyote kama mbuzi, na maana unaniacha. Kwa ndio inakuwa chuki kwa sababu mtu anakujua. Anakujua ukiwa hauna akili timamu. Very. Unajua mapenzi wewe. Yaani sisi tutachokasirika ni kwamba ananijua nikiwa kule. Ananijua, unajua sasa sisi tunaongeaga. Kuna mtu anaweza kumshika tu akamwambia niachie, umeshikwa wapi? Niachie. Hujashikwa popote unaomba kuachiwa. So love is kunena, wananena kwa lugha kule. Unaweza kupiga raba bola shika la ba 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 ba. Mtu moto.
Unadhani ilikuwa ni step mbaya kudate na mfanyakazi wake au kwa kivyovyote vile?
Mapenzi na mapenzi kazini ndo ananoga vipi? Kama mimi hivyo kwa kana moja hivi. Yaani ndo mnabaruza. Kakutana kwenye korido kwa. Yaani inakuwa tu ni kwa sababu mazingira mnakuwa yako very very close. So mapenzi kazini yanakuwa yananoga hata wewe ukipata secretary wako. So secretary atakuletea faili muda ambao mwenyewe faili lako la kichwa liko sawa. Ukariformat baby. So it's like love, ndio maana awashauri mapenzi na kazi pamoja vinazidianaga. Ila ndio yeye ananoga. Lakini kwa nini nilimaliza hata mwaka? Klaus ngwa mbaye ngui. Narudi mtaani. Lazima tatizo litokee kwa sababu mapenzi yana nguvu. 98% ya maisha ya binadamu ni mapenzi. 98 hiyo mbili ndio kuchambana, kuiba, kufanya mambo mengine ya kidunia, kulewa, lakini 98 zote mambo ya mizano, ming'ang'aniano. Ndio maana tunatafuta dawa tunywe huko tusipate watoto tuendelee kusikia utamu wewe mchezo. Ananitosha.
Okay. Sasa hivi karibu yako na Nasibu koje na Dani?
Ukaribu gani tena? Sishakubaliana ukaribu anaona huyo.
Ah, okay.
Mimi ukaribu tunasogeleana ili tufanyaje? Mimi sasa hivi nikimsogelea namsogeleza, namsogeza. Yaani sasa hivi sitaki tena urafiki ukaka, sio kakaangu mimi. Yaani bibi akija tu tufanye aishe. Shasingiziwa sana maana nimeajamba kwa sababu yani sitaki ushoga na Nasibu. Sitaki kabisa, atachagua moja.
Tuwe maadui au tuwe marafiki. Deal done, no in between. Sijui niko pale kama mara nimecheza Zonto nikimuona mara makwapa juu, ameshavuka huko. Chagua tunaishi wapi? Hawezi anisaini na mimi. Tukafanye collab tu mambo yenyewe yako.
Okay. Sawa, miaka ya nyuma ulikuwa unazunguka na Wasafi Festival na yeah, ulishafanya shows nyuma huko Wasafi Festival mpaka akatokea majanga ukafungiwa na baadaye mambo yakawa fresh na nini.
Nazunguka nao wapi kidedea? Nyingi sana.
Wakaanzisha Wasafi kaanza upya, akakupigiwa simu, Nandy akakupigia simu ukafanya show nadhani kwenye kama sio mkoa mmoja miwili. Ukaribu wenu na Nandy ukoje sasa hivi? Naamini wote pia mmefanya surgery.
Katoka kuni comment hapa, anambia vimeminya umependeza. Pame ngambia hatari udugu wa viongopi. So nani ni kama msichana msanii mwenzangu ambaye akifanya kitu kizuri muonyesheni pia mnaweza kumsupport, na ndio maana tumefanya tunachokifanya. Sidhani kama ina ulazima sana kuiongelea kwenye zaidi ya hapo. Ni mtu ambaye tu ni msanii mwenzangu, na kama mtoto atanihitaji support yangu mimi I'll be there cause I'm a pure soul honey.
Okay.
Wewe ndio utaleta shida, mimi sina shida.
Ameingia kwenye list ya wanawake waliofanya surgery Bongo Bongo.
Yeye. Hey, bwana, kwani mnaniuliza mimi? Mbona uone? Uone kabisa Nandy akitoka unaona kabisa naugua. Naugua. Gugu penda naugua. Ile style tu alocheza kwenye naugua dada yangu. Si unajua?
Mainda.
Mainda ile naugua mainda unaona kiboko. Mbona hivi vitu unajua vile vitu huwezi kufanya kama wewe shwalabamu una shwalabami. Yaani kauguza Alikiba mwenyewe kama unamuona mambo yako wote baby. Oya. Ni vitu vya kuminya tu. Alafu pia kuna watu hawajui surgery sio kitu kibaya, ni uboreshaji wako kama unavyofanya afya, unavyofanya detox, unavyofanya skin routines na pia unavyokuwa na hela. Kwa sababu sio 200, sio milioni 10, sio milioni 1. Umeelewa? Ni hela. Kama mtu ana hela sasa ushafika stage, ushaolewa, ushazaa, ushafanya mapenzi, ushaimba, ushahit.
Sawa.
Sasa utakufanya nini? Utakuwa chizi. Si ufanye vitu vingine. Yeah.
Hemedi amewaponda sana wanawake ambao wamefanya surgery, ambapo hapo alianza na Lulumba na wengine.
Mwisho juzi nilikuwa naye club ananiambia tuondoke wote, nikamwambia bwana Hemedi sasa hivi la una mpenzi wangu. Ako acha nini maneno ya mitandao, mimi siongelei mtu.
Ah, okay, kumbe behind huko mnaongea vizuri.
Na mimi na Hemedi. Mwacheni yule baba. Unajua mimi si nishatembeaga naye yule, namjua vibaya. Kwa akili ananijua betri langu, kwa mwache.
Ah, mlishatembeaga kumbe?
Mimi na Hemedi kutoka mpaka Kariakoo wewe.
Sio kumbe ni kutembea huko kule kwingine
Kutembeleana kwenda wapi nyumbani kwake?
kimahusiano yani.
Uhusiano na mimi na Hemedi.
Eh.
Wewe unaamini ingekoje hiyo nyumba? Mimi na Hemedi ndio mtu na mpenzi. Haya, imagine kwenye kichwa chako.
Mm.
Katoka ududu, mimi nimetoka huko nampa hapa hapa. So it's very funny. I think mengine achana nayo. Ni mshikaji wangu, tunaheshimiana. Pia ni brother kwa sasa hivi. Ila brother juzi kaniambia mtoto, nikamwambia sitaki una hela. Hapo ndio surgery zile ni training watu mambo yaende bwana. Mnajua mnamuongea na mtu mwenye akili sana. Mimi nina IQ kubwa kuliko muonekano wangu.
Okay.
Kwa hiyo mniambie ugomvi. Ugomvi wapi watu mpewa hela bwana? Anachukia nini Hemedi? Mama mjui jamani, nyamazeni. Anapenda makalio kama bombo tu mambo. Yaani hamna shida. Liwe fake liwe puto, yani ukiwa mjui mtu kwenye mitandao na ukimjua zaidi hata kumuongelea huwezi sema tu unamheshimu. Ila kwa Hemedi mimi aniache na anajua. Lakini ukinijibu baby natoa siri yako.
Okay.
Sasa unajua siko sawa.
Sasa kuna clip yako ina trend umejituliza ukiwa umetulia kwenye kifua cha, yes, kifua cha Yusufu Mlela.
Nimejituliza.
Watu wakasema
Mbona unanitajia wanaume wazuri tu wa Tanzania? Wewe unaonekanaje mimi huko kwenye macho ya watu? Wengine huko wanawakataza watoto wao koma, wewe na unaleta wanaume, inaonekana nimevurugwa. Yeah, nilijituliza, ile ni kazi na inakuja soon.
Okay.
Ila Mlela pia nilikuwa ni anafaa. Ananiambia ududu gigi. Bwana, these people jamani is very handsome. Mimi mazoezi na matatizo na wanaume nikiona wanivuruga. Yaani kuna huku kunafanya hivi kama nyungu nyungu. Ushajua ni wapi mzee? Achana napo. Kiboko moto. Mimi msimuongelee sauti yake inanifanya bodyguard wangu atanipiga.
Okay.
Anakupigaga kumbe kuna muda mwingine.
Wewe huyu ananitia begani nikigoma. Maana alewaga kuna muda nasahau kama kumekucha. Anakwambia bosi kumekucha. Akiona sielewi unaona tu. Na nyumbani. So we need people like him kwa mimi kwa sababu mimi naweza nikakaa club wiki nisipoondolewa, usipowasha taa ukazizima, usipotuambia tunakuomba tafadhali nenda kalale. Hatulali baby, tutakuwa pale very very mindful, very very juu ya meza.
Mimi sio shangai hata wanawakataza watoto wao. Kama usilete wewe mkwe, mimi mwenyewe nataka mkwe, kwani kwamba mkwe ana hela. Nataka mkwe mwenye mambo, mkwe sio mkwe anataka tena kula. Mkwe anataka zawadi. Mimi nataka nimefika kwanza kama Mama Priscilla, pokelewa bendera nakwambia. Ndio natafuta mwanaume Kikameruni. Nigeria yenyewe ishaanza kuniletea uongo.
Kuna kitu gani kwa Nigeria bwana?
Sijui muite Priscilla na Joski. Jux huyo huyo. Nani Juma. Sasa mimi na date na Nigeria. Mimi na date naye sijui yuko sawa au yupo. Yaani sijui na date na nani. Niko tu na date nao tuseme.
Sawa.
Joto.
Umetusimulia kidogo kuhusiana na bodyguard wako aliyewahi kukubeba na nini. Nakumbuka ulishapiga story ukaniambia kuwa ulishakuwekewa sumu. Can you tell us a little bit? Ni vitu gani ambavyo vimefanyika since?
Yeah, kwenye hii sio uongo, ni kweli kwenye sehemu za starehe ndo naweza nikasema natoa kama ushauri, ukiwa kama unaweza kuinuka na pombe yako kaenda nayo chooni, nenda kakojoe nayo. Umeelewa eh? Nenda tu ikojolee huko urudi nyuma mikojo yako. Sasa baby, unaweza kuweka kinywaji, kila mtu ana aim yake, mnakuwa mko meza moja lakini sio wote wanakupenda. Na kwenye kelele nyingi za kushangiliwa, wengine wanazomea, unajua. So wote wanakuambia ndio, wengine huyo. Ila unachosikia ni kelele shangwe. So nakumbuka nilikuwa nimeacha pombe, nimerudi, nimekunywa, lakini I felt something. Mimi naipenda hospitali. Nilivoice to this is alcohol poison. Yaani unasikia kabisa kama hii nataka kuacha figo, nyongo kama hii hospitali begani begani begani. Ningaliomba bega mwenyewe, mimi kuomba bega. Ngamba wewe bega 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 bega. Na huyu pia kuna muda tangu alivyoona coincidence imetokea, yeye waga hashushi glasi yangu. Au mimi sinywi chupa ya mtu mwingine, chupa yangu nitanunua hata kama tuko wanne, hata kama chupa milioni, mimi moja nitakunywa mwenyewe, afu hizo nyingine nitawaganya, kwa sababu I just need the safety, kwa sababu afya yangu, uhai wangu unaweza kunifanya nikanunua nyingine nyingi kuliko nikifa afu mwanangu akapata shida. Napenda starehe, najipenda, najilinda, ndio maana na huyu mwamba. Kwani analinda nini hapa? Hii sajali. Anapambana, nsife, kuna muda mmoja naenda kama mfu. So it's matter, yeah, it's true. Wanaweka sumu sana watu. Sababu na wake wenzangu huko ni waibia mabwana, watu wanakuwa pengine sijui ni uchawi tu unanikutaga, yani unaloga muda mmoja kwa club, kwa jini linapanga foleni, unakuta ile kama linakuvuta, unaona, so it's like this life is very crazy. Kwa hiyo usimwamini mtoto unayekaa naye, na mpaka leo sijai kujua ni nani alifanya vile.
Okay.
Na sikutaka kujua, ila tu kimenifanya niwe makini zaidi.
Yeah. That's right. Sawa.
Kuna
Sawa, mimi kwangu la mwisho, mtu anaweza kaa na kujaji kupitia mitandao vile ambavyo unaishi kwenye mitandao.
Aendelee kunijaji babu, asiache yake bando ale. Yaani usiponijaji mimi utapata hapo makanya maana kwa jaji baby, hujasoma.
Yeah.
Elimu yako mwisho kwenye bando. Ukimwona GIGY Money ndio yako yanakupumua, kwa sababu ukisiponyosha kidole.